Wananchi najua wana furaha kubwa sana, na nakumbuka Jumamosi hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo game ya Jumapili ingeweza kuwa, si ndio? Kwenye mtazamo wako kuna kuweza kufanikiwa
Kutokufanikiwa.
ama kutokufanikiwa. Kwa hiyo nadhani vitu ambavyo vyenyewe vipo tu katika kile ambacho kinaonekana kujitokeza zaidi. Kilichokosekana kwa Young Africans, Omari, ni ufanisi, kukosa ufanisi na ule ukatili ambao pengine wangekuwa nao Young Africans, wangeenda hata katika half times kwenye mapumziko wakiwa wanaongoza zaidi ya mabao mawili au matatu ambao wao walikuwa nayo, na ukitizama ni mabao ambayo yalionekana kupotea kwenye miguu ya Fiston Kalala Mayele.
Yeah, nadhani inawezekana Mayele alielewa kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji, na bila kufanya hivyo inawezekana hata ile bao la pili la tatu tusingeliona, hata lile shambulizi la Clement Mzize tusingeliona. Lakini ukitazama kabla ya hapo, nadhani Mayele baada ya kuona Kenneth Msonda amefunga bao, akaona pia Mudathir Yahya ambaye amefunga bao, akaamini pia na yeye ni muda ambao ni sahihi wa kutetema kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kuna muda kulikuwa kunaonekana ni kama kulikuwa na ubinafsi wa namna moja ama nyingine. Kipindi cha kwanza tu kuna nafasi ambayo aliipata Kennedy Msonda, alikuwa na nafasi lakini Mayele hakufanya hivyo na akalazimisha kupiga mpira ambao ulienda nje. Lakini tazama pia second half, nafasi ambazo alizipata almost mbili zile ambazo zilipatikana, na kulikuwa na watu ambao walikuwa wamefungua chumba lugha nyepesi ama wana nafasi ya kupasiwa mpira, lakini Mayele hakufanya hivyo, akawa amelazimisha yeye mwenyewe. Maana yake ni kwamba tayari kimentality alikuwa anafikiria ama anaamini kwamba na yeye anatakiwa kutetema hiyo siku, akasahau kwamba yeye anatakiwa kufanya majukumu kuisaidia timu, kama ambavyo watu walikuwa wanategemea kuona kwamba Mayele kwa kuwa TP wanamfahamu sana au ni striker ambaye anafanya vizuri sana, lazima atambana kwa nguvu, anatakiwa kuachia nafasi. Tazama kwenye dakika za jioni, nafasi ambayo alitengeneza kwenda kwa Clement Mzize, kagonga mwamba, ile ilikuwa kamba ile, maana ya watu walikuwa wameshakubali.
Ni usahihi tu wa matendo ulikosekana.
Lakini angalia bao la tatu ambalo anafunga Tuisila Kisinda, ni nafasi ambayo ilitengenezwa na Fiston Kalala Mayele. Uzuri wa Mayele uko sehemu moja, ana uwezo wa kukaa na boli na ana uwezo wa kukusumbua pia, na spidi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiliweza kuwanufaisha. Kama angeendelea kuona uchoyo, lile bao la tatu mimi naamini lisingepatikana, na kama angefanya mapema yale maamuzi ambayo alikuja kuyafanya dakika za jioni, inawezekana jana sasa hivi tungekuwa tunazungumzia hamsa, yaani zile ambazo Simba alipigwa ugenini Yanga angemlipia, ama zile ambazo Yanga aliwahi kupigwa sita na Raja pale kwa Mkapa, inawezekana angepunguzia kwa TP Mazembe. Kama yani nafasi ambazo Yanga amezipata, inawezekana mechi inayofuata ambayo TP atakuwa nyumbani anaweza akapata nafasi na akazitumia akapata matokeo makubwa. Tunavyoona Mamelodi Sundowns, labda Raja Casablanca, National Ahly, Wydad, labda timu zozote unavyoona zimepata mabao mengi, sio kama wanapata nafasi nyingi sana, ni kwa namna ambavyo wanazitumia na zinawanufaisha.
Na kuna kitu anaita do the basics right, yani unatakiwa ufanye vile vitu vya msingi zaidi kwa usahihi wa matendo. Baadaye kimbia sana, ziba mianya, si ndio? Weka pressure kwenye mpira wako ambao unao, shinda mapambano au mpambano wako, yani ile win against wanaita win duels au win against your opponent, ili uweze kunufaika katika kuweza kupata matokeo. Ndicho ambacho Young Africans walikifanya jana, na Mazembe akaonekana kama kuwa amekakamaa hivi kwa namna ambavyo inaonekana, Omari.
Yeah. Ni
Maana kuna muda aliachiwa mpira akaambia wewe cheza tu, cheza, maana Yanga akiwa tayari anachuma na anamvizia.
ya we cheza. Alikuwa na advantage ya mabao mawili.